Kuna msemo usemao penzi kitovu cha uzembe. Msemo huu una maana kubwa sana kwa mshambuliaji wa kimataifa wa Argentina anayekipiga kwenye klabu ya Galatasaray ya nchini Uturuki, Mauro Icardi. Icardi aliingia kwenye mgogoro mzito na kapteni wa timu yake ya taifa Lionel Messi baada ya kuiba mke wa mchezaji mwenzie Max Lopez. Ilikuwaje? Karibu kwenye Maktaba Kale. Makala hii imeandikwa na kusimuliwa nami, naitwa Hilal Kanal. Facebook na Instagram napatikana kama Hilal Kanal. Anaitwa Mauro Icardi. Hili si jina geni kwa mashabiki na wapenzi wa soka ulimwenguni. Icardi ni miongoni mwa wachezaji mahiri na wanaokubalika sana katika soka la Argentina. Miaka kadhaa iliyopita, mchezaji huyu aliingia kwenye mgogoro mzito na nguli wa soka duniani na kapteni wa timu yake ya taifa ya Argentina, Lionel Messi La Pulga. Hii ilitokana na kitendo cha Icardi kuanzisha uhusiano wa kimapenzi na mwanamke anayefahamika kwa jina la Wanda Nara, ambaye hapo kabla alikuwa mke wa Mwargentina mwenzie anayekipiga kwenye klabu ya Sassuolo, Max Lopez. Wanda na Lopez walikuwa wamefunga ndoa na wamepata watoto watatu. Icardi na Max Lopez walikuwa wakicheza pamoja kwenye ligi ya nchini Italy maarufu kama Serie A, Icardi akicheza Inter Milan na Lopez akicheza Sassuolo. Baada ya usaliti huo, Icardi akaondoka kwa mkopo kwenye klabu ya Inter Milan ya Italy na kwenda kwenye klabu ya PSG ya nchini Ufaransa, kisha msimu uliofuata akasajiliwa rasmi klabuni hapo. Baada ya kugundua usaliti huo, Max Lopez alitengana na mkewe Wanda Nara, kisha baadaye Wanda akafunga ndoa na Mauro Icardi na wakafanikiwa kupata watoto wawili. Kitendo hicho cha usaliti wa Mauro Icardi kilimuudhi sana Lionel Messi ambaye alikuwa na urafiki mkubwa na Max Lopez. Kutokana na hilo, bifu hiyo ikachukua sura mpya baada ya Messi kutamka hadharani akimwambia kocha wa timu ya taifa kwamba achague aidha amwite Icardi au amwite Messi kwenye kikosi cha timu yake ya taifa Argentina. Kauli hiyo ikafanya mara kadhaa Mauro Icardi asichaguliwe kabisa kuichezea timu yake ya taifa Argentina. Miaka ikaenda, Icardi akikipiga PSG ya Ufaransa, huku Lopez akiwa Sassuolo ya Italy na Messi akiwa Barcelona ya nchini Hispania. Msimu wa 2021-22, Lionel Messi La Pulga akasajiliwa PSG, klabu ambayo alikuwa akiichezea Mauro Icardi. Usajili huo ukabadili mipango ya maisha ya soka ya Icardi. Kwa lugha ya kitaalam, hii ni sawa na kitumbua kimeingia mchanga. Baada ya ujio wa Lionel Messi kwenye kikosi cha PSG, Icardi akauambia uongozi wa klabu hiyo kwamba anataka kuhama akatafute timu nyingine ya kucheza. Msimu wa 2022-23, Icardi akapelekwa kwa mkopo kwenye klabu ya Galatasaray ya nchini Uturuki, na msimu uliofuata akauzwa moja kwa moja kwenye klabu hiyo ambayo anacheza hadi hivi leo. Hivi ndivyo dhambi ya usaliti inavyomtesa nyota huyu wa Argentina, Mauro Icardi. Makala hii imeandikwa na kusimuliwa nami, naitwa Hilal Kanal. Facebook na Instagram napatikana kama Hilal Kanal. Asante.